يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
Mimi siwapeleke kwenye fiqhi, nitawapeleka katika kitabu kikubwa kinachotumiwa sana na wao wapinzani wetu, Iqtidau Siratul Mustaqim cha Ibnu Taymiyyah. Ibnu Taymiyyah katika Iqtidau Siratul Mustaqim, na kama mtu anacho afungue page 266. Kama mtu anacho afungue, asema wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nnasi imma mudahatu linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatu linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu. Wallahi, Ibnu Taymiyyah huyo, wallahi wallahi, qad harfu tahqiq, ikiwa tumesoma nahwu, qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad. Ibnu Taymiyyah asema wale ambao kwamba walioweka sherehe hii ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kudhihirisha, spika imekwama, tengeza tengeza, taka watu wasikie, kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yao na mapenzi yao kwa mtume wao. Huyu Ibnu Taymiyyah hapa asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu. Ibnu Taymiyyah na hawa mashekhe walioko hapa waliozungumza maneno kwenye akili zao hawakutoa dalili hata moja. Na Sheikhul Islami Ibnu Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibnu Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibnu Taymiyyah tunayemfahamu na tunayemjua, yupi tumfuate? Asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo walioifanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapa hakuna pale popote tutakuhangaika. Bwana akasema pale kweli shekhe wao, shekhe wao wenyewe hapo bwana Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi amesema fata'dhimu al-mawlidi wa ittikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'azimun. Maulidi anapata ujira mkubwa sana haya, lihusni qasdihi, kwa sababu ya nia njema haya maulidi, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na anafanya kwa sababu ya kuadhimisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo shekhe wao, lakini yote aliyosema wanayakubali, ya mingine ndio hivyo, mara hili wanakubali, hili hawalikubali, na hapo namuita shekhe wao. Inasikitisha sana.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna bil akhirah, yule ambaye anazushazusha urongo ni wale watu ambao hawaamini akhira. Iktidau siratul mustaqim ni hii, japokuwa amenukuu katika vijikaratasi, lakini al-akhi katika kuisoma amesoma wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nnas imma mudahatun linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatun linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman. Kisha akasema waqad yuthibuhum. Kisha ndugu yetu akasema nafikiri hawa watu pengine hawaelewi na hao ambaye Muhammad Sheikh amekurubia amesema kwa waqad yuthibuhum, akasema na hii ni qad litahqiq, na qad ikiingia katika fi'l mudhari yufidu taklil. Waqad yuthibuhum, tena sikiliza Ibn Taymiyyah usimbandike iktidai hii, waqad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad. La kusikitisha ameondosha la ala albidai, si katika huu uzushi wa kujikusanya. Hapa Ibn Taymiyyah amefanya insafu ya kwamba wale maskini kwa ujinga kwa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kwa mazazi kwa ujinga, basi Ibn Taymiyyah akafanya insafu, Mwenyezi Mungu kad yuthibu, huenda akawapa thawabu, lakini akasema si kwa hii bid'a, hii si kwa hii bid'a, hukuitaja, si kwa maana hukuruka, umeiweka kando kwa sababu hapa ndipo panaporudi kila kitu. Iktidau ndio hii, wewe umenuku katika vikaratasi.
Kitu anachokizungumza Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika masala haya, anauzungumzia mlango au masala ya ijtihadi. Ndio maana nikasema hivi, kuna haja ya kurudi nyuma kuangalia anazungumza kitu gani. Nikisema ijtihadi, maana yake ni daraja maalumu ambayo anaifikia mwanawachuoni kwa sababu ya upeo wake wa kielimu. Mwanawachuoni huyo akifika katika martaba hiyo na ngazi hiyo, anapozitazama dalili akatoa hukumu kwa mujibu wa elimu yake na alivyofahamu, Akipatia atapata ujira mara mbili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hakama alhakim fa asaba falahu ajrani. Na wanawachuoni wanaingiza katika mlango huo vile vile na maulama. Kwa hiyo atakapokuwa amejitahidi hakim katika masala maalum na akapatia, atapata ujira mara mbili, ujira wa kupatia na ujira wa kujitahidi. Na idha hakama fa akhta, akitoa hukumu katika masala akakosea, falahu ajru wahid, atapata ujira mmoja. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa akiyazungumzia masala haya kuanzia ukurasa wa 248 wa kitabu changu, anayachambua masala haya akafikia kusema naam, kad yakunu mutaawilan fi shar'i, naam, mtu anaweza akaleta tafsiri katika sheria, fayughfaru lahu liajlihi, akasamehewa kwa sababu ya kwa ajili ya tawili yake, tafsiri yake. Idha kana mujtahidan, atakapokuwa ni mwenye kujitahidi, alijtihad alladhi yu'ta fihi an mukhti'in, ijtihadi ambayo husamehewa mwenye kukosea. Wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile katika jitihadi yake. Lakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitofaa kumfuata yeye katika hilo. Akataja mifano mingi, akaleta mifano ya watu wenye kuzusha swala au nyakati za swala kama vile salatu raghaib, akataja pia akasema wa hadhihi almawasim almuhdatha, na hii misimu yenye kuzuliwa, inma nuhiya anha lima hadatha fiha min ad-din, imekatazwa misimu hii kwa yale yaliyozushwa ndani yake katika dini, alladhi yutaqarrabu bihi, ambayo watu hujikurubisha kwayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu misimu hiyo. Akaeleza akatoa mifano mingi, na hii inaitwa katika lugha ya Kiislamu, kwa lugha ya sheria, istitrad. Lakini taasili yake, yani msingi aliyong'ang'ania ni kwamba mwenye kujitahidi akipatia atapata ujira mara mbili, akikosea atalipa mara moja. Ndio akafikia na hata wale ambao wanaofanya maulidi. Sasa wanasema qad yafaluhu ba'dhu nnas, ndio wanakusudia mujtahidun, wanaweza wakayafanya baadhi ya watu. Kwa hiyo watafanya nini? Watapata ujira kwa sababu ya ijtihadi, kama anavyoeleza. Sema hivi, nasoma maneno maelezo, nasoma maelezo. Asema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnasi imma mudahatun linnasara fi miladi Isa alayhi salam, ima na kadhalika mfano wa hayo vile vile ambayo yamezuliwa, ambayo mtu amepatia amekosea akapata ujira mara moja. Mfano wa hayo ni yale yaliyozuliwa na baadhi ya watu, ima katika kuwaiga Wakristo katika Christmas, wa imma mahabbatun linnabii sallallahu alaihi wasallam, ima utakuwa umezusha hivyo kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu, na kumwadhimisha. Asema hivi, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, Allah anaweza kuwapa thawabu kwa sababu ya mapenzi haya na ijtihadi. Anazungumza kitu gani? Anazungumza mwenye jitihadi anapokosea. Asema la ala albid'i min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, na si kwenye kuyafanya maulidi ya mtume, mazazi ya mtume kuwa ni sikukuu, hatopata ujira kwenye hilo. Na ndio maana akasema walau kana khairan mahdhan, lau lingekuwa jambo hili la kheri au rajihan, au ni jambo lenye nguvu, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salafu wangekuwa wanastahiki zaidi kulifanya jambo hili kuliko sisi. Kwa nini wao hawakulifanya? Haya ndio maneno ya Ibn Taymiyyah. Sasa kusema kwamba Ibn Taymiyyah kajizisha maulidi si kweli. Yeye anaona kwamba mujitahidi anayejitahidi akafanya pamoja na kwamba amekosea atapata thawabu. Lakini je, itafaa sisi ambao si mujtahiduna kumfuata? Asema la, walakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitafaa kumfuata katika hilo. Kwa hiyo hebu someni maneno ya wanawachuoni vizuri,